Aliyekuwa na watoto saba, alikuwa akimcha Mungu, akimwomba mchana na usiku. Ulipita muda sijaonana naye, nikamua niende nimtembele. Nikamkuta mama mjane amechoka, macho yamevimba kwa kulia. Akanitazama, akaniambia, ajali imeua watoto wangu. Tazama kaburi kama matuta, Mungu hakunisaidia kitu. Akanikumbusha, unajua mwanangu, wewe bado ni kijana mdogo, usijefikiri kumwacha Mungu hata kama amekuumiza. Akapiga magoti akitetemeka, akamuomba Mungu mbele yangu akisema,
Kwa nini uliamua kuchukua wangu tu?
E Bwana,
Mtaa mzima hukuona wengine.
Bwana,
Kwa nini ajali moja iliua wangu tu?
kwa nini Bwana,
Kwa nini siku moja walizikwa wangu tu?
Bwana,
Kwa nini hukuamua hapa mtaani?
nauliza kwako
Angalau kila nyumba ingekufa mmoja mmoja.
Bwana,
Hata nijiulize maswali mengi, jibu bado litabaki, wewe ni Mungu tu.
bado wewe Bwana, najua,
Najua uliniamini hili naliweza, hivyo basi nasema jina lako libarikiwe.
uliniamini Bwana,
Amen.
Kama kawaida wanadamu wakanyanyua vinywa wakasema, kila mmoja aliongea lake, ili mradi wamvunje moyo. Wapo walojifanya kuwa wana uchungu, kumbe moyoni wana ng'ong'a. Wengine wakadiriki kusema hadharani, alijivuna sasa kiko wapi? Mama anasema akiwa msibani, alihisi mwili na waka moto, aliona kama Mungu hayupo, dunia yote kaachwa peke yake. Waliomfariji aliwaona waongo, hawajui uchungu wa msiba. Huzuni ilipozidi akalia sana, asikubali kufarijiwa. Ghafla akakumbuka mtetezi wake, kwamba Mungu wake yuko hai. Akishampitisha kwenye tanuru, mwisho atang'ara kama dhahabu. Ee Bwana,
Ulipomchukua mume wangu Bwana, watoto walinifariji.
Sasa
Sasa umeamua kuwachukua wote, hukunisazia kitu.
wala umenibebesha
Umenibebesha mzigo mzito sana, siwezi peke yangu.
mimi Bwana, Bwana, Bwana,
Bila msaada wako sitaweza mimi, naomba
e Bwana, Kwako zito, basi sasa jifunze kwa wenzako, maana wewe kuguswa tu na tatizo unanung'unika mwaka mzima. Waweza kudhani kwamba unaumwa, kumbe hujaona wagonjwa. Ukishawaona wagonjwa wenyewe, unaweza kupona bila dawa. Mungu anao watu anaoamini, watu wenye misuli ya imani. Wao wanapopita kwenye magumu, wanamtukuza katika hayo. Hawa ndio watu Mungu watumia kumsimangia shetani, maana kujaribiwa kwa imani zao huleta utukufu kwa Mungu. Mama anasema Mungu ni mwema kwa sababu amenitetea katika kupita kwenye magumu, nimeona mkono wa neema.